Na nyinyi vijana mnatembea sehemu nyingi, mnakutana na mambo mengi. Kwa hiyo tukiyaleta hapa kwenye mjadala yanakuwa si mambo yetu. Mimi naomba leo yani wasikilizaji, wasomaji wetu, sijui watu gani, viongozi wetu wajue kwamba tunapoleta hoja si zetu. Na ukija hata kwenye kipindi chetu tukikuuliza maswali haimaanishi tumekuuliza sisi. Sisi tunapita kwenye mitandao ya kijamii, tunasikiliza manunguniko, tunaangalia, tunafanya research, tunaoanisha. Ndio kama jinsi ulivyosema mwenyekiti. Okay, tunataka sasa kujua ukweli kwamba hapa tunapitia wapi baada ya changamoto hii.
Ndio.
Sasa mwenyekiti, iko changamoto ambayo tumeshaizungumza sana. Na hii inaelekezwa Wizara ya Afya. Tumesema mara nyingi sana kwamba kuna vitu vingine vinafanyika ambavyo sio vya msingi, vinaumiza wananchi na vinalalamikiwa. Unajua, waziri wa afya Jenista Mhagama hawezi akapita Tandale kwa tumbo akasikiliza watu ambao wametoka hospitali kujifungua namna wanavyonungunika. Hiyo fursa atachelewa sana kuipata. Lakini sisi tunashinda humo vijiweni. Tuna ndugu zetu huko kwenye maeneo ya namna ile. Mwenyekiti, tumezungumza hapa kwamba viongozi wetu wakati mwingine watusikilize. Tumesema swala la tozo ya kumuona daktari ni jambo ambalo ukiliangalia linafikirisha na halipendezi kuzungumzwa. Wewe kama swala la mtu kuwajibika katika nafasi yake kunahitaji malipo mengine ya ziada nje na mshahara, hilo na lenyewe watu weke wazi, kwa sababu wasije wakaenda na ukimya huu, itafika mahali watasema maadamu na walimu na wenyewe wako shuleni, mwanafunzi akitaka kumuona mwalimu basi ampe 200. Kwa sababu wewe mwalimu umeajiriwa shuleni ukafundishe, na huwezi kufundisha bila kukutana na wanafunzi. Sasa ukitengeneza hoja kwamba wewe utaenda shule alafu ufike ukae ofisini, kuingia darasani ili wanafunzi wakuone wakulipe, hilo na lenyewe ni tatizo. Daktari haimaanishi wewe unaendesha gari. Daktari kazi yako ni kutibu watu, kushauri watu. Sasa kama unaenda umeajiriwa kwa hela za wananchi, kodi zao, alafu hao hao unataka wanapokuja kukuona wakulipe tena ili wakuone. Umeenda hospitali pale, mwenyekiti, nimeuliza siku zote, kwenda kufanya nini? Utamtibuje huyo mgonjwa kwenye taaluma uliyoisomea ambayo imekupa ajira, unaolipwa mshahara bila huyo mgonjwa kukuonana naye?
Turahisishe mjadala huo mfupi kabisa. Utaratibu huo umewekwa na nani? Na mamlaka au wale tu ambao wanapokea hiyo kitu?
Ni mamlaka.
Ni mamlaka.
Na nilikuwa tunazungumza hapa na mzee wangu, na hii imekuja kwa sababu manunguniko. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, mwanae alipata ajali. Alipopata ajali, mlolongo ule wa kwenda kumuona daktari, kwa sababu unamuona daktari, walitoka wakaenda hizi zahanati. Walipofika zahanati wakalipa fedha ya kumuona daktari. Daktari alipomuona yule mgonjwa akasema, hapa bana haiwezekani. Akampa transfer kwenda kwenye hospitali nyingine ya wilaya. Amekwenda kule akalipa tena hela ya kumuona daktari.
Ambao ni kiasi cha shilingi ngapi?
Huku kwenye nani wanaanzia 6,000 huku kwenye hizi nani hizi.
Huko chini. Za kwetu za kawaida.
Kwa hiyo wanakwenda wanapanda na mpaka kufika juu kabisa ni shilingi 45,000 nafikiri. 45,000 kumuona nani daktari peke yake.
Daktari peke yake.
Sasa na unaweza ukamuona hivi daktari anashtuka anakuambia, hii bwana, hapana, huyu mgonjwa huyu anatakiwa apelekwe
Ngazi fulani.
Ila ushalipa hela.
ngazi fulani. Tayari umeshalipa, na ukishaambiwa nenda ngazi fulani hubebi ile risiti ile ya kumuona daktari, kwamba ufike umuonyeshe tu kwamba bana, kule nilikotoka nishamuona daktari.
Nimepata referral tu.
Ukifika tena kule unaambiwa ya kumuonea tena daktari. Lakini ukipeleleza sasa, tulikuwa tunakamjadala tukasema, hizi fedha za kumuona daktari mbona hawa jamaa hawanenepi? Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri kwamba hizo fedha za kumuona daktari analipwa daktari pale, alafu akitoka jioni anahesabu 300,000.
Anakunja anaweka mfukoni. Mimi ndio nilivyokuwa naelewa mwanzo.
Hela anapewa daktari, pesa inaingia kwenye mfumo tu kawaida.
Mfuko wa hazina.
Mfuko kawaida.
Kwa hiyo ile hela tu unaotolewa pale ya kumuona daktari, daktari haipati.
Kwa hiyo kumbe tusilaumu madaktari
Sisi ndio maana tumesema tuna Wizara ya Afya na Waziri wa Fedha waangalie namna ambayo hii itaondoka.
Wewe msomi umesikia?
Nimesikia
Sawa.
Hebu changia na wewe.
Changia wewe msomi.
Maana tusio tunasema si.
Ili tuingie kwenye mijadala. Tunaye makala hapa.
Haiwezekani tukawa na vitu vya namna hii. Unamwonaje daktari ambaye yuko pale analipwa kodi ya wananchi, alafu hao wananchi wakitaka kumuona wamlipe tena, alafu hela mnachukua zote, unachukua za kodi, alafu unakuja unachukua tena na zile zingine. Jamani, kweli
Karibu sana. Saa 3:01 kwa saa za Afrika Mashariki. Ukimaliza tu tunaingia kwenye mijadala. Karibu sana.
hey.
kwamba mimi ni mwandishi wa habari, basi anayetaka kuja kuripoti habari anilipie kwanza kuniona. Yani hiyo ni kuniona kwamba tudiscuss hii habari yako vipi hii, si ndivyo eh?
Na hiyo sio akulipe wewe, ailipe ofisi ili wewe uende.
Ili mimi niende.
Karibu sana.
Na ofisi inakulipa wewe.
Unajua kwenye swala kama hili kweli Jaji Manyota ameongea vizuri sana na ameweza kuonesha kero ambayo hiyo inaendelea. Kiukweli hata kama ni wewe ukiambiwa ufikirie, inakuwa ni changamoto. Yaani inakuwa ni changamoto kwa sababu swala kubwa la kujiuliza, fedha hiyo ya kumwona daktari inaenda wapi? Hilo ndio swali.
Ushaambiwa inaenda
Serikalini
Inaenda serikalini.
serikalini.
inarudi tena kwenye mfuko wa serikali,
Inaenda kwenye
Inarudi kwenye mfuko wa serikali. Na bado huyo daktari niliyemuona atalipwa tena.
analipwa mshahara wake, ana mshahara wake.
analipwa na kodi ya wananchi. Na huyo mwananchi sio kwamba hata hayo matibabu ya kumuona daktari atapewa bure. Akitoka pale akiandikiwa dawa anaenda tena kulipia, na akishalipa tena kule, zile fedha anazolipa kule zinaingia na zenyewe kwenye mfuko wa serikali.
Analipia tena. Kikweli mwenyekiti, naomba swala hili lifike wizara husika.
Au na la ziada?
Mimi nafikiri leo tumwambie tu Mheshimiwa Rais
Naomba lisifike wizara husika.
kabisa kabisa, tumweleze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari kwamba anapaswa kuliangalia jambo hili linalalamikiwa, kwa sababu tumekuwa tukizungumza anaweza akawa na mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya afya, kwa sababu leo kila kitu kipo kinaingizwa, madawa yapo, madaktari bingwa wapo, kila kitu, mfumo ni mzuri, lakini wananchi hawawezi kuafford.
Yapo.
Ni sawasawa na mtu ambaye ana uwezo wa kununua kiazi alafu unamletea baga, ataiona tu, hawezi kuinunua kwa sababu fedha hana, ingawa baga ni nzuri.
Samahani, naomba kuuliza swali ili tuondoke hapo. Mimi sijatembea kwenye nchi za wenzetu, lakini kwa nyinyi ambao mna experience, kwa wenzetu vipi? Na kwa utaratibu ni yako hapo?
Watatushauri hapo kina King Kong na nani, lakini mimi sioni kama huo utaratibu.
Kweli.
Mimi nadhani wanalipa, lakini sifikirii kama wanalipa kwa mtindo wa kwetu, kwamba kwa wale ambao wako kwenye taasisi za umma sijawahi ku experience kwamba na wenyewe wana nani. Unajua mimi sikatai kwenye hospitali binafsi kwenda kumuona daktari ni sawa, kama nataka ushauri ni sawa. Mbona hata manani tunafanya hivyo, hawa mawakili, si ndio?
Yeah.
Ukitaka kwenda kumuona wakili akushauri, si ndio?
Consultation.
Unamlipa kwa sababu yule halipwi na serikali, yale ndo sehemu ya mapato yake.
Unamlipa yeye. Kwa hiyo hata hospitali binafsi zinavyofanya hizo zenyewe zifanye, lakini
Lakini ni sawa kwa sababu wenyewe
Wale sawa.
ni mfumo wao.
hawahusiki na kodi kabisa ya Gadimuya.
Lakini wewe ulicholenga ni kwenye kitu ambacho kinahusu umma.
Serikali.
Serikali ambayo Gadimuya hapo ulipo
Serikalini.
Nimeshiriki kujenga kwa kodi yangu mimi.
umeshiriki kujenga kwa kodi na unamlipa huyo unayekwenda kumuona kwa kodi yako, kwa sababu serikali haina fedha.
Na wewe unayemuona unamlipa
Fedha za serikali zinatokana na kodi zinazotozwa na wananchi kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wewe unatozwa kodi, ukinunua sukari umetoa kodi, ukinunua kiberiti umetoa kodi.
Asante.
Zile zikikusanywa sasa ndo hao wanaokuja kusema tumekusanya trilioni 3 ndani ya kipindi hiki.
Ndio.
Zile trilioni 3 hawajakusanya kutoka kwa watu wengine, wafanyabiashara ambao ni wananchi, au sijui wa mama nini ntilie sijui ambao ni wananchi, kila mahali.
Ndio.
Sasa zile fedha ndo zinachukuliwa kwenda kulipa mishahara. Sasa katika fedha hizo hizo ambazo mwananchi ametoa kodi ili watu walipo mishahara wanufaike nao, bado akienda kumuona ili ayapata hayo manufaa unamtoza tena.
ili watu walipwe mshahara.
Sasa hapo ndo inapokuwa mkanganyiko. Ndio maana tunasema wizara na serikali Rais aliangalie jambo hili linanung'unikiwa, kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa,
Iangalie hiyo.
Sana.
na wakati mwingine ukubwa wa gharama unatokana na hivi vitu vidogo vidogo. Toa hayo mambo ya kumuona daktari. Mtu kutoka kule analipa mpaka anakuja huku, bado unafika mahali unamhamisha kila hospitali. Kafika hapa imeshindikana, mpeleke mahali fulani. Okay, basi nitumie ile niliyomuona ya kwanza, basi nimeshajisajili. Niondoke nayo hicho kikaratasi basi niende huko ninako kwenda kumuona daktari, kwa sababu ndio kanielekeza. Yaani kwa mfano mimi nimekuja tayari nimeshakulipa wewe.
Kwamba mm.
Alafu baada ya pale nimekulipa wewe, wewe unanielekeza kwamba ili tatizo mimi limenishinda.
Mm.
Nenda kwa Master Stambuli. Yaani wewe unanielekeza kwa mkuu wako kwamba kamuone Master Stambuli.
Mm. Mm.
Mm.
Mimi natoka kwa maelekezo yako Mushi na kwenda kwa Master Stambuli.
Mm. Mm.
Badala ya kufika pale tu kumwambia bwana nimepewa maelekezo na Dr.
Eh.
Moshe.
Mushi nije nikuone kwa sababu mimi unaona damu zinavuja hapa.
Mm. Mm.
Hospitali linakuwa limeisha.
Mm.
Mm.
Lakini nikifika pale napanga tena foleni ili niipeleke hiyo salamu yako kwamba bwana nimeelekezwa nije nikuone Master Stambuli.
Mm. Mm.
Natakiwa nimlipe tena Master Stambuli.
Kwamba master, hapo kuna vitu vya aina mbili. Kuna ile ambayo nipo kwenye hospitali hiyo hiyo, nimemwona daktari fulani, lakini hakuweza kutibu tatizo langu, akanielekeza kwa daktari mwingine katika hospitali hiyo hiyo. Naanza tena upya kulipa hiyo.
Hiyo hapana.
Ukifanyiwa transfer, la pili, mfano
Unahama
Hayo hivyo.
nimetoka hospitali A naenda hospitali, yani nimetoka hospitali A nimepangiwa bana, sisi hospitali A tumeshindwa, kwa hiyo tunakatia rufaa, naenda hospitali B.
Hapo sasa.
Hospitali B nikienda naanza tena process upya, namlipia, yani hii niliotoa huku haihesabiki tena, naanza upya, namuona tena upya, nalipia.
Unamuona daktari. Unamuona daktari. Ukienda kwa mfano Palestina, yule akiangalia tatizo, mbona unapumua haraka haraka?
Eh.
Wanapima pima pale, yule
Mm.
Eh.
daktari anaangalia kulingana na utaalamu wake, anaona hili jambo mimi siliwezi hili.
Mm. Mm. Mm.
Huyu inatakiwa apelekwe Mwananyamala.
Maana kwa hiyo transfer hiyo, Unaona.
Kwa hiyo unapewa transport unakwenda Mwananyamala. Ukishafika Mwananyamala pale unalipa tena hiyo.
Upya unaanza kwa mara nyingine.
Kamuone daktari, kumuona daktari.
Unalipa.
Se?
Lakini mbaya zaidi sasa hivi imefika mahali walikuwa wanazungumza kuhusu ambulance. Ambulance bado zina zenyewe zinatoza. Kwa sababu yule rafiki yangu alitoa, ingawa haikuwa fedha nyingi kwa sababu aliambiwa 30,000.
Mm.
Mm.
Lakini wakatoa shilingi 10,000. Wamefika hospitali ile walikuwa wameelekezwa kwenda, wanafika kule wale manesi waliokuwa mle wanawauliza kwamba mnatuachaje?
Mm. Ah.
Mm.
Sasa unaona mimi mgonjwa wangu anapumua hapa kwa shida. Unanielekeza tena kwamba na kuachaje?
Se.
Kwa hiyo kunakuwa na changamoto nyingi sana, na hizi zinatokana na kutokuwa na mifumo iliyo wazi, kwamba wananchi wakajua haki zao, wakaelewa nini ambacho wanatakiwa kukifanya, lakini wakapunguziwa gharama.
Mm.
Leo tunaweza kuwa tuna vifaa vya kisasa, lakini ni wangapi wanamudu kwenda kutibiwa kwenye hizo hospitali?
Ngumu sana.
Nishajua anapoelekea.
Na yule ambaye haelewi augue leo aende hospitali bila nani aone gharama.
Nishajua anapoelekea.
Na.
Nishajua anapoelekea.
Mimi nimenyamaza.
Ya, yani unajua
Asante.
Sielekei.
Mimi nishajua anapoelekea.
Mimi sielekei.
hata mimi ni eh.
Yule tu alisema, mbona alitolea ufafanuzi?
Nani?
Eh? Ile nanili alitolea ufafanuzi lakini sina nini mheshimiwa.
Kwa hiyo yule
Kujifungua. Najifungulia nanili.
yule ni kweli.
Sawa. Bwana. Bwana.
Kama una shida ya kujifungua, nenda kwa mume wako akachukua mikasi
Kachukua mikasi.
Kachukua mkaa.
ashughulika.
Namalizana nalo. Assalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam.
Karibu sana kwenye kamati.
Tunaweza tukazima hizi taa.
Ili mpigane ngumi.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.